Baada ya hiyo miaka 1000, unaona kwamba shetani amefunguliwa na ameenda akawadanganya wale makutanyiko wa watu ambao ni wale watu ambao watakuwa duniani ambao wamezaana sana, watakuwa alikosema kwamba watakuwa ni kama mchanga wa bahari kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 na mstari wa 8. Mstari wa 9 unasema hivi: wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Kwa hivyo vile shetani atawakusanya hao watu watakuwako duniani ili wapigane na watakatifu. Maandiko yasema watakuzunguka kambi ya watakatifu, watazunguka eneo lile ambao watakatifu watakuwa. Kile kitatokea ni kwamba moto utashuka mbinguni utawachoma wote. Kwa hivyo hao watu wote ambao watakuwa duniani wote wataangamia, hakuna mtu ambaye atabaki. Mstari wa 10 nasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto wa kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hivyo kitachofuatia ni kwamba shetani hapa sasa ndio atakuja atupwe katika moto wa jehanamu, mahali ambapo atateseka kwenye maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kitafuata hapa. Mstari wa 11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na kitabu kimefunguliwa, na vitabu vingine vikafunguliwa ambavyo ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Hapa ndio sasa wale watu ambao ni wenye dhambi waliokuwa wamekufa watafufuliwa ili wapate kuhukumiwa sasa. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu kikafunguliwa. Ina maana kitabu ni Biblia, lakini hizi vitabu zingine ni vitabu ambazo zimeandikwa matendo yao, kwamba hao watu ni nini ni mambo gani ambao waliyafanya walipokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13 unasema bahari ikawatoa wafu wake waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliomo ndani yake, wahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hiyo ziwa la moto. Hapa ndio unaona sasa maandiko yasema ya kwamba kile ule mstari wa 15 nasema, na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hivyo hapa ndipo sasa mauti na kuzimu atakamatwa akiwa wa mwisho, atupwe katika ziwa la moto, na alafu wale ambao majina yao yatakuwa hajaandikwa katika kitabu cha uzima nao watatupwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo wa mwisho kabisa kutoka katika ziwa la moto, ili ujue kwamba Mungu ni wa rehema, ni wale watu ambao majina yao yatatafutwa kabisa katika kitabu cha uzima yakosekane. Kwanza mauti na kuzimu watatupwa katika ziwa la moto, na alafu sasa watakatifu na alafu sasa wale ambao majina yao hajaandikwa katika kitabu cha uzima nao watatupwa katika ziwa la moto. Sasa nataka tuingie kwenye topic nyingine ambayo inahusu mbingu mpya, nchi mpya, Yerusalemu mpya, vitu kama hizo. Ule mlango wa 21 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zitakunjwa kama karatasi na zitatupwa, na alafu kutatokea mbingu ingine mpya na nchi mpya. Na ile mbingu mpya na nchi mpya haitakuwa iko na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari Kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hapa kuna kitu kingine kinatajwa kwamba nikaona Yerusalemu mpya. Hii Yerusalemu mpya tunayoongelea ni ile eneo ambayo Yesu analiandaa kwa sasa hivi ili tuende kuishi hapo milele. Hii Yerusalemu mpya ndio itashuka kutoka mbinguni, itakuja hapa duniani, na hapo ndio kutakuwa na utawala wa Mungu. Hapo ndio Mungu atakuwa anakaa. Ndio maana kuna maandiko ambayo tukiendelea tutayasoma ambayo yanasema ya kwamba makao ya Mungu ni pamoja na watakatifu. Nadhani nataka niangalie hilo andiko saa hii, ambao hilo andiko kitabu cha ni hapo hapo tu kwenye kitabu cha Ufunuo mlango 21 na mstari wa 3 nasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, nao Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana na Yerusalemu mpya, tunaongelea kuhusiana na eneo ambalo ni mahali ambapo patakuwa ni makao makuu ya Mungu. Kama vile sasa tunasikia Mungu anaishi mbinguni, Yerusalemu mpya kwenye mbingu, yani kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya, Mungu atakuwa anakaa kwenye Yerusalemu mpya. Hapo ndio kutakuwa na utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni ikuje hapa. Ni kama vile tulikuwa na bustani ya Edeni. Ni vile bustani ya Edeni ilikuwapo, lakini pia Mungu alikuwa anakaa mbinguni, ila hii Yerusalemu mpya ndio mahali ambapo Mungu atakuwa anaishi. Ndio maana ukisoma kwenye mstari wa 3 maandiko yanasema kwamba tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, nao Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sasa nataka tupige hatua tuangalie vitu vingine kabla ya masaa hayajaenda. Ule mstari wa 14 unasema hivi: na ukuta wa mji ule na misingi ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwanakondoo. Kumbe yale majina ya kina Petro, Yohana, nani kwenye misingi ya Yerusalemu ambayo itashuka toka mbinguni itakuwa imeandikwa majina. Hiyo misingi yani, I think ile foundation ambayo itakuwa imetengeneza Yerusalemu mpya itakuwa imeshikiliwa, yani chini yake kutakuwa na majina ya wale wanafunzi wa Yesu 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia kwenye ule mstari wa 8, mstari wa 8 unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazizi na wachawi nao waabudio sanamu na waongo na wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo kuna watu wanatajwa hapa, mtu ambaye ni muoga na mtu ambaye ni muongo. Maandiko yanasema kwamba hataingia kwenye ile Yerusalemu mpya. Lakini kuna kitu ambacho nataka ukione hapa. Ule mstari wa 12 unasema hivi: ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Maandiko yanasema katika ile milango malaika 12 walikuwa wamesimama kwenye ile milango. Yaani ile Yerusalemu mpya ilikuwa na iko na milango ambayo ile milango ni 12, na katika ile milango kuna majina ya yale majina ya wana wa Israeli ambao ni 12.